Huwezi kujua kinachoua mpaka utakapofunzwa kinachouguza asili inayokufa. Mauti ina thamani kama imebeba ukombozi, na ni duni ikiwa imetokea baada ya kupoteza pambano lake. Maana yake arabuni ya watakaoishi baada ni batili, na saburi yao wanaougua ni bure. Lakini kinachoua kikiondolewa nguvu na kinachoishi kwa kuua nguvu ya kufa kwa kufa chenyewe, kisha kuishi baada ya mauti, maana yake mauti inabaki historia ndani ya roho zilizogharamiwa kifo cha mfu aliyeishi. Tena kwa upendo uzuiao kufa wale wanaostahili kifo. Roho inayoishi kwa kibali cha uhai baada ya kufa yule mwenye uhai, yeye aishie nje ya ugonjwa wa kufa, roho hiyo huishi daima kwa sababu za anayeishi baada ya kufa, aliyezuia sababu za kifo kwa yeye kufa bila sababu. Hivyo basi, mwili ujapoiona mauti, tumaini rohoni huyaona maisha daima. Kumbukumbu za mshindi wa kifo aliyezuia sababu za kifo huimbwa vinywani mwa waliopona bure daima, kwani gharama yao ni bure kusaidia thamani kuu ya maisha wanayomiliki nje ya uzuri wao. Yesu alikuja, akafa, akafufuka ili tuwe na uzima, tena tuwe nao tele. Naitwa Pastor Mo. Mungu akubariki.